Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadyi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna swali hapa linatoka kwa akhuna al-Fadhil Isa al-Asqalani hafidhahullah. Anasema jana tarehe 1 Novemba 2023 imeletwa maiti kutoka Dar es Salaam huku Kintinku na imezikwa Kikristo. Baadhi ya ikhwa masalafi ambao wanajua mimi nipo karibu na Kintinku wamenipigia na kutaka kujua kuhusu msiba huo. Mimi nikaulizia, nikaambiwa kweli msiba ulikuwepo na mtu amezikwa Kikristo, licha ya kuwa alikuwa amesilimu na kuoa na mpaka mauti unamkuta yupo na mkewe huyo. Nasema ila ndugu hawakujua au wamefanya kusudi kwa kuona hakuna ushahidi wa kusilimu kwake. Je, tufanyeje katika hili? Tudai haki ya kufukua na kuzika au tumswalie tu? Na swali namba 2, kama dai nifanye nini? Maana hili ni tukio la pili, watu wanasilimu wanaletwa maiti na kuwa hakuna ushahidi kwa ndugu zao, hivyo wanazikwa Kikristo. Nadhani swali liko wazi, na baada ya hapo kinachofuata ni jawabu. Fanaqulu wallahu almusta'an. Awalan, akhuna alfadhil ya Asqalani hafidhaka Allah, qadhiya ni qadhiya marira shadida, ni kadhia chungu lakini ni nzito, hasa baada ya kuwa mayiti wa Kiislamu anazikwa Kikristo. Kuzikwa kwake Kikristo, hapana shaka kwamba yale mambo ya wajibu ya msingi ya dini ya Kiislamu kwa mayit, ambalo la kwanza ni kuoshwa, na jambo la pili ni kumvesha sanda, na jambo la tatu ni kumsalia, na jambo la nne kumzika. Bila shaka mambo haya ya wajibu wa waliokuwa hai juu ya ndugu yao aliyotangulia mbele za haki hayajafanywa na wala hayakufanyika, kwa kuwa kwake mayiti huyo amezikwa Kikristo kama lilivyokuja swali la muulizaji. Kwa sababu hiyo, haya ni madeni pamoja na uwezekano wa kutekeleza madeni hayo kwa watu wote walio hai ambao wanamzunguka, wapo karibu na maiti huyo. Nimesema ni deni kwa sababu hizi ni haki za wajibu kwa maiti wa Kiislamu kufanyiwa. Asipofanyiwa maana yake bado dhima hiyo bado inakuwepo. Ndio maana nikasema ni deni. Lakini nikasema ma'al inkar, Ni deni pamoja na uwezekano, nikiashiria kwamba panapotokea hakuwa na hali ya kutokuwa na uwezekano wa kutekeleza deni hilo, basi kitafanywa kile ambacho kitawezekana tu. Kufukua maiti kwa ajili ya kutekeleza majukumu haya ya kisheria ni jambo ambalo ni wajibu ikiwa kama kuna uwezekano, lakini fi'lan, kutokana na hali na mazingira yalivyo, kuna uwezekano kabisa kutekeleza hili jambo la kufukua maiti na kumzika kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu likaenda kuleta shari kubwa sana ambayo hata wale waliofanya wanaweza wakajikuta wapo katika majuto ya tendo lao hilo na wakajikuta wameuingiza umma wa Kiislamu katika majanga makubwa. Sasa kutokana na adamu al-istitaa, kutokuwa na uwezekano wa kufukua maiti hiyo kisha kuiosha, kuivesha sanda, kuswalia na kisha kuizika Kiislamu, basi nini ambacho kinawezekana katika haya yote? Bila shaka kinachowezekana ni kuswalia. Kusalia haikatazwi, yani salatu al-ghaib kwa maiti ambayo hajaswaliwa na watu salatu al-hadir, basi na waswalie salatu al-ghaib, kwa sababu hili lipo ndani ya imkaniyati zao. Kwa hiyo kilichobaki hapa, inatakiwa tu watu Waislamu wamswalie huyo maiti ya Kiislamu salatu janaza al-ghaib, itakuwa wamefanya kile ambacho kipo ndani ya uwezekano wao. Na sehemu ya pili ya swali kwamba tufanye nini ili kusudi tunusuru hali kama hizi pindipo zinapojitokeza wakati mwingine. Sasa miongoni mwa vitu vya msingi sasa hivi kuna shahada, kuna certificates ya kusilimu ambayo karibu kila mikoa kupitia kwa mashekhe wa mikoa husika huwa zinatolewa certificate hizi za mtu aliyosilimu, na kwa lengo la kukinga changamoto kama hizi ambazo huwa zinajitokeza mara kwa mara, inapendelewa katika hali kama hii mtu akisilimu apewe certificate ya kusilimu, alafu iwepo katika maeneo yale ambayo yana nguvu pindipo litakapotokea jambo kama hili, ili ikitokea mtu amefariki kwa kuwa alikuwa amezaliwa na familia isiyo kwa Waislamu, basi hawa wahusika wasituletee tabu. Hilo ndo jambo ambalo linatakikana kulifanya kukinga adha kama hizi ambazo zinatokea pindipo wanapofariki ndugu zetu katika imani ambao asili yao hawakuwa katika Uislamu. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.